Sana kwa muda huu kwa kweli, na ni matumaini tu kwamba watu wataelewa na watataka kujifunza zaidi.
Yeah. Kwa mfano ukitoa ushauri wa mwisho kwa watu walioko hapa, Waswahili wenzetu, immigrant wenzetu, waweze kuwa katika laini nzuri ya matumizi ya fedha na kufanya investment nzuri na mambo mengineyo, ujumbe wako wa mwisho ni upi kwao?
Ujumbe wangu wa mwisho kwa kweli wao umeshausema kwamba hivi wawe waangalie pia na yule mtu ambaye anawashauri anaelewa walikotoka. Umeona eh? Kwa sababu hata sisi kwenye Timu Upendo tukipata mtu ambaye si Mtanzania na kuna mtu ambaye anatoka kule anakotoka, tunawapea hapa kwa sababu wanaelewana. Umeona eh? Wanaelewa wametoka wapi, wanajua kuna zile vitu ambavyo huongei vinajulikana, ili tuwapeleke wanakokwenda. Kwa hiyo hata sisi jamani ambao tunaongea Kiswahili, ukija kwenye mimi unaweza ukawa mwepesi wa kuniambia, ah, hiyo sijaelewa bwana, hebu explain zaidi.
Kwa sababu lugha hii nyingine ina technical, unaweza kushinda inakupita hivi.
Ukienda exactly, alafu hutaki kuonekana mjinga, basi na wao wanakufunika na wao wanakubali.
Yeah.
Umeona, usikubali kufunikwa, number one. Number two, kubali kuangalia hela zako mara nyingi. Sio mimi tu peke yangu, mimi naweza nikakwambia kitu, kutana na mwingine, kukutana na nini. Angalia maisha yako yanavyobadilika, ubadilishe na wewe plani zako za kipesa na unakokwenda. Ni muhimu kukaa na financial professional kwa sababu wao wanakufundisha kwanza. Ukishaelewa ndo wanaangalia wewe uko wapi. Hawakupi plani zao kutokana na wao wanavyofikiria wewe uende wapi, ni kwa sababu unavyofikiria wewe. Umeona eh? So tusiogope jamani kuwa wawazi wa pesa zetu. Ni kama vile tu mnafisha mimba, itaonekana siku moja, kwa sababu wewe utaona una hela afu ukifa si tuna GoFundMe, tutajua tu ulikuwa una hela. Umeona eh? Si bora useme mapema watu wakusaidie.
Kweli.
Kama utengenezi ya kutosha, tukufundishe jinsi ya kutengeneza pesa. Kama unayo haiko kuzuri, tufanye hela yako itengeneze hela.
Kweli kabisa.
Umeona eh? So tusitue wawazi tu kwamba hivi hey, sisi tunakuwa na license ili tusiwe tunashare mambo ya watu kwa mtu mwingine na tusikufanyie ubaya, kwa sababu tukifanya ubaya watatufunga. Kwa hiyo muwe na amani kwamba mko kwenye mikono mizuri na intention yetu ni nzuri sana na no obligation.
Ndio.
Kama alivyosema hapo kaka yetu kwamba hatukuchaji chochote na huna haja ya kufanya chochote mradi uelewe.
Yeah. Unaweza ukataja namba yako ya simu tena kwa mdau tena?
Namba yangu ya simu ni, yeah, absolutely. Namba yangu ya simu ni 517-980-4114. 517-980-4114. Nitafute, lakini kumbuka useme umepata namba yangu hapa ili platform iendelee kuendelea, kwa sababu bila hii tusingekuwa hapa today.
Kusema kweli. Hiyo imekaa vizuri mno. Yeah. California umekaa muda gani?
Miaka 15 yote.
Oh. Okay. Hiyo imekaa vizuri sana. Okay, now I mean weather, mambo safi huko.
Huku mambo kwa kweli weather ni nzuri tu, yani kila mtu alipopata snow iliwafungia ndani na sisi tukasikia baridi.
Okay.
Lakini bila hivyo huwa tuko katikati hapo 50, kishuka sana usiku 40 basi.
Okay.
Na sehemu tunayokaa sisi hata ikiwa wakati wa muda wa joto hatufiki 100, kwa tuko hapo katikati 80, 90 sana sana. So hali ya hewa ni nzuri. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo.